Kinyang'anyiro cha kuwania uwenyekiti wa Muungano wa Bara Afrika AU kikiendelea kushika kasi. Sasa wagombea wanne watakaoshiriki wameidhinishwa, wakiwemo Raila Odinga kutoka Kenya, Anil Gayan kutoka Mauritius, Mohamudu Ali kutoka Djibouti na Richard James kutoka Madagascar.
Okay. So, how are you?
Waziri wa mambo ya kigeni kutoka Djibouti na ambaye pia anahudumu kama mwenyekiti wa baraza la mawaziri muungano wa IGAD anaonekana kumpa Raila Odinga wakati mgumu zaidi, hasa katika uungwaji mkono kutoka mataifa ya Arab League of Countries. Siku ya Jumanne aliwasili nchini na kujadiliana na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, swala ambalo lilionekana kama walikuwa wanashawishiana kuhusu ni nani atakayemuunga mkono mwingine.
I'm a career diplomat and started this journey 32 years earlier. I have decided to run for the position of the chairman of the African Union Commission.
Kwenye mapambano hayo, nchi ya Mauritius ikitoa Anil Gayan ambaye alihudumu kama waziri wa mambo ya kigeni na pia waziri wa afya, ijapokuwa alijihusisha na siasa za Mauritius kwa muda mrefu. Katika kuhakikisha kuwa Raila Odinga anapenyeza, Rais Ruto alifanya mazungumzo na Rais wa Mauritius Pravind Kumar, uungwaji mkono wake ukitarajiwa kutoka kwa mataifa yanayozungumza Kifaransa.
Okay.
Mgombea aliyesalia ni Richard James kutoka taifa la Madagascar ambaye hajaonekana kuwa tishio kubwa kwa Raila Odinga aliyehudumu kama waziri wa mambo ya kigeni na baadaye kuachishwa kazi mnamo mwaka 2022 baada ya kupiga kura katika kikao cha Umoja wa Mataifa kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na kugeuza msimamo wao wa kutoegemea upande wowote.
Okay. So,
Chini ya mfumo mpya wa mzunguko wa kiti hicho cha AU, kiti cha mwenyekiti kitagombewa tu na nchi za kanda ya mashariki, wakati naibu atakwenda kaskazini. Mwenyekiti na naibu wake hawawezi kuwa wa jinsia moja. Baada ya jopo hilo kuwahoji na kuwaidhinisha wagombea, watalazimika kuhudhuria mjadala wa televisheni ya umma kujadili maono yao.
Why do I want to become the chair of the African Union? One, because I'm an African. And secondly, I also think that based on my experience over the years, I have the ability to go to this institution and transform it.
Uchaguzi huu unatarajiwa kufanyika mwaka 2025 mwezi Februari katika kura ya siri. Fredrick Wambua, Undugu TV.